Tunaenda kusoma Yeremia 6 kuanzia mstari wa 9.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Wataokota mabaki ya Israeli.
Wataokota mabaki ya Israeli Kama mizabibu.
kama mzabibu. Rudisha mkono wako ndani ya kikapu.
Rudisha mkono wako ndani ya kikapu.
Kama mchuma zabibu.
Kama mchuma zabibu.
Niseme na nani na kushuhudia?
Niseme na nani na kushuhudia?
Wapate kusikia.
Wapate kusikia.
Tazama sikio lao.
Tazama sikio lao
halikutahiriwa.
Halikutahiriwa.
Wala hawawezi kusikiliza.
Wala hawawezi kusikiliza.
Tazama, tazama neno la Bwana.
Tazama neno la Bwana
limekuwa matukano kwao.
Limekuwa matukano kwao.
Hawalifurahii.
Hawalifurahii.
Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana.
Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana.
Nimechoka kwa kujizuia.
Nimechoka kwa kujizuia.
Imwageni juu ya watoto walio njiani.
Imwageni juu ya watoto walio njiani.
Na juu ya kusanyiko la vijana pia.
Na juu la kusanyiko la vijana pia.
Maana hata mume atatwaliwa pamoja na mkewe.
Maana hata mume atatwaliwa pamoja na mkewe.
Mseme pamoja na yeye aliyetimiza siku zake.
Mseme pamoja na yeye aliyetimiza siku zake.
Na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine.
Na nyumba zao zitakuwa mali ya watu wengine.
Mashamba yao na wake zao pamoja.
Mashamba yao na wake zao pamoja.
Kwa kuwa nitaunyoosha mkono wangu.
Kwa kuwa nitaunyoosha mkono wangu
juu ya wenyeji wa nchi hii.
Juu ya wenyeji wa nchi hii.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Kwa maana tangu aliye mdogo.
Kwa maana tangu aliye mdogo Hata aliye mkubwa Miongoni mwao.
hata aliye mkubwa. miongoni mwao. Kila mmoja ni mtamanifu.
Kila mmoja ni mtamanifu.
Na tangu nabii hata kuhani.
Na tangu nabii hata kuhani.
Kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Wameiponya jeraha ya watu wangu.
Wameiponya jeraha ya watu wangu Kwa juu juu tu.
kwa juu juu tu. Wakisema.
Wakisema,
amani, amani.
Wa amani, amani.
Wala hapana amani.
Wala hapana amani. Ngojea hapo. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, tumesoma neno lako, naomba ukatuelekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi uliyoiandaa kwa neno hili likaweze kupokea. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, wataokota mabaki ya Israeli kama mzabibu. Rudisha mkono wako ndani ya kikapu kama mchuma zabibu. Niseme na nani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui hapo, si mnanielewa? Nilisema nikihubiri nyinyi mfikirie. Bwana Yesu asifiwe. Nikihubiri kila mmoja anayenisikiliza afanye nini? Afikirie. Ukifikiria utanielewa. Kwa kesha nilisema kama wewe ni mgeni ambaye haujawahi onyeshwa, ambaye haujui kuna kitu unaweza onyeshwa, huu mwaka ni mwaka wako wa kuomba, lazima uonyeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuwa na ombi moja kwanza la kuonyeshwa. Ninatakana uombe mpaka uote ndoto za kukuonyesha shida yako, sababu hapo ndio utaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta hapa Bwana wa majeshi asema hivi, Tukiona mstari wa 10, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Kama Mungu anauliza swali, aseme na nani na ashuhudie nani ili waweze kusikia? Je, ni njia gani Mungu atasema? Najua kuna mtu anasema Mungu anasema niseme na nani? Na ni njia gani Mungu atasema? Hiyo ni swali langu, si la Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameuliza tu swali, niseme na nani nipate kushuhudia asikie. Sasa Mungu akituangalia anashindwa, anaweza ongea na nani? Sababu kila watu hata wakiomba wanaomba kulingana na mawazo yao, hawaombi kulingana na vile Mungu amewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu anauliza aseme na nani wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno la Bwana litakuwaje matukano? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ujumbe, tunaendelea na ule ujumbe ule tulianza mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ule ujumbe niliwaambia hapa, nilikuja na ujumbe mara mbili. Ujumbe wa kwanza ilikuwa ya kwamba kuna watu wanakaa Eldoro ambao hawafai kukaa Eldoro, wamefinyiliwa, wakishabeba ndizi mbili tatu hapo kwa migomba, wanaona maisha iko sawa. Sasa Mungu alinisaidia hiyo slot, Mungu akawafungua, wakurudi kwa mabwana, wakarudi, wakupata kazi, wakapata kazi. Sasa nimeanza ujumbe wa pili kwamba maeneo haya yamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu ameanza ya kwamba anaokota mabaki. Mabaki ni wakina nani? Ni watu ambao wamezaliwa tu katika laana na hata hawajui wataanzia wapi maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ujumbe ulisema ya kwamba pale kwa shamba kuna watu wameuliwa kwa hilo shamba, alafu wakaacha mimea, alafu ile mimea mwenye shamba akachukua akapelekea watoto wake. Sasa na hao watoto akagawia mpaka majirani na wengine mpaka akauza. Sasa kumaanisha hili shamba, kitu cha kwanza kuna damu ya mtu amekufa. Kitu cha pili, ule mmea aliacha amesambazia watoto wake, kumaanisha ile laana imewashika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi epa. Bwana Yesu asifiwe. Ha, kitambo watu wazee walikuwa wanaenda njia panda, wanaenda kutambika michele, wanatambika mandazi, wanamwaga mwaga machai. Sasa unakuta watoto wetu mwenye anaenda nursery standard 1 standard 2 akikuta yale mandazi barabarani, je, ataacha?
Ataokota.
Halo.
Anaokota.
Unajua wewe utaokota, utaangalia, utaacha. Nimesema mtoto wa nursery amekuta mandazi na ni mazuri, anachukua anapanguza kwa nguo ile mandazi, anakula.
Anakula.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuja nyumbani akuambie mama, niliokota mandazi barabarani, sababu anajua utamchapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, lile shamba ambalo mtu alikufia ndani, bahati nzuri liko na maembe. Watoto wanatoka shuleni na maembe haya, je, wataacha?
Hawaachi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hiyo laana, kwa hiyo huwezi epa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo laana huwezi epa, na ndio maana Mungu anasema anaokota mabaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta kuna watu wanasaidiwa makanisani juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hawa watu wanasaidiwa juu juu tu, halafu wanaambiwa amani, lakini hakuna amani. Sababu unajua unapokuja ukiombewa, unaombewa juu juu, halafu unaambiwa amani. Lakini Biblia Mungu amesema, mnasema kuna amani na hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndio maana nilikuwa nashangaa, sijui ni mimi mwenyewe nasikia ama ni watu wote, hata nyinyi mmesikia. Takuta mchungaji amepatikana kwa nyumba ya watu na akapigwa vizuri, lakini mchungaji Jumapili atasimama kwa madhabahu na ahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamjaisikia? Hii ni mambo ya huko Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta hakuna shida, na ndio maana nilianza kutafuta shida iko wapi. Sasa utakuta mtu kama huyu akikuombea atakwambia sasa hiyo shida imeisha, lakini wewe mwenyewe ndio uko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema niseme na nani? Je, uko tayari Mungu aseme na wewe? Kama Mungu anatafuta mtu wa kusema asikilize, alafu huyo mtu atoe ushuhuda masikioni pa watu wamsikilize. Lakini utakuta hata ukiweka neno la Mungu hakuna mtu ako pale anataka kusikiliza. Mwingine atasema ah, huyu ni kawaida huyo mchungaji. Mwingine anasema ah, hawa wote tu wachungaji wote wako sawa, sababu anafananisha na yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu masikio yao hayajatahiriwa yaanza kusikia neno la Mungu na kufikiria vile watatoka katika shida. Haleluya. Hebu rudia kusoma 11. Nataka tu usome 11. 11 nasema, lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana, nimechoka kwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaa ghadhabu ya Bwana, nimechoka kujizuia. Kwa hiyo kumaanisha, yani hii ghadhabu imejaa, inataka tu mtu akuwekewa hiyo laana. Yani hapa, yani amejaa, yani sijui niseme nini. Haleluya. Mungu anisaidie ili unielewe. Yani mtoto amewahi kukosea. Amekosa umemkataza, amekosa umemkataza, amekosa umemkataza, mpaka sasa akikosa hivyo. Nyinyi huku nilisikia wanasema asiri nilifika hapa, sio mnasema hivyo? Asiri nilifika wapi? Hapo ndio unakuta mzazi ameua mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Hapo ndio unakuta mzazi ameua mtoto. Ameua mtoto kwa njia gani? Labda mtoto amemfikisha hasira mahali ambapo mpaka akashindwa kujizuia, na kwa vile alikuwa analima shambani, atapiga mtoto na jembe.
Safari moja
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua hapo umeshindwa kujizuia kwa ile hasira. Sasa itabidi chenye uko nacho ndio utawekelea mtoto, iwe ni mwiko, potelea mbali, piga.
Piga huko. Yes. Kabisa. Ondoa.
Wewe umeshika panga, piga. Bahati mbaya utaweza kata,
Kata na huko. Mtoto. Alafu
lakini ile ghadhabu ikiondoka, unakuja unashtuka, ah, ati nimemkata mtoto wangu. Tena wewe ndio unakimbia naye hospitalini,
Unafikiria.
sababu ile ghadhabu imeshafanya nini?
Ishafika mahali.
Imeshaondoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta Mungu anasema, yani amefika mahali mpaka ameshindwa kujizuia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ile ghadhabu imwagwe juu ya watoto walio njiani Na juu ya kusanyiko la vijana pia, maana hata mume atatwaliwa pamoja na mkewe.
Walio njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta Mungu akianza kumwaga ghadhabu, hiyo ghadhabu inakuwa ni mbaya sana, na anasema watu wamefanya neno la Mungu limekuwa matukano. Sababu kama mchungaji atapatikana kwa nyumba ya mwanadada na apigwe na wakuwe na mashahidi majirani, hapo mahali anaweza weka crusade na ahubiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu akijaribu kuweka crusade ni sawa, watu wake wa kanisani watakuwa wanasema asifiwe sana, lakini wale ambao wamekuja kuhubiriwa wanasema "Haha, huyu si yule tulimkuta kule, ningejua ningemvunja mguu." Halo, Huyu si yule tulimkuta kule, Ningejua ningefanya nini?
Ningemuondoa. Ni yeye. Ningevunja mguu.
Sasa huyu atahubiriwa nini?
Hakuna.
Sasa huyu yaani wewe utakuwa unahubiri neno nzuri, lakini huyu anasema, anaanza kutukana watumishi wa siku hizi, hata vile anahubiri hapa kuna mahali ataenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, sasa huyu mtumishi amesababisha kwamba huyu mwenye anafaa kupokea neno la Mungu hapokei.
Pokea hakuna.
Ukienda kwa crusade, enda kaa pale nyuma, utasikia kwanza wewe uko mtumishi ako mbele akisema leo watu atafunguliwa, unakuta mwingine anasema tutafunguliwa, lakini huyu mtumishi haleluya, hamjaisikia kitu kama hiyo? Halo, mtumishi ako pale, shangwe na vigelegele, watu watafunguliwa. Wale wanaomsengenya nao wanapaza sauti, sema tupone. Lakini sasa huyu mtumishi naye
Mtumishi yuko hapo. Mtumishi yuko hapo.
Huyu mwenye anasema sema tupone, lakini anauliza na huyu mtumishi nilimkuta mahali.
Yuko.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kuniambia huyu mtu amepokea?
Hajapokea. Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Sasa lakini mhubiri anajua. Halo, mhubiri anajua? Ah, ah. Mhubiri ako kule kwa jukwaa, leo nimekuja kufungua.
Fungua.
Yule anasema sema tupone.
Pone kwa jina
Anasema sasa, unajua ya kusema na huyu mtumishi unajua, haifiki kule.
Haifiki. Iko moyoni.
Iko kwa moyo.
Anatamkia moyoni.
Ah, ah, si atatamkia moyo. Ah, ah, sisemi moyo. Ah, ah, moyo hiyo ni mambo mengine.
Anatamkia wapi? Anatamkia.
Anaongea na wenye wako hapo karibu, Wenzake.
Wenzake.
Huyo mtumishi muoneni tu hivi, anajua kuhubiri, lakini
Lakini yuko pale.
Hafai.
Halo. Sasa unajua sasa wamesababisha neno la Mungu limekuwa na matukano. Haleluya. Sasa yale matukano watu hawawezi kusikiliza neno la Mungu, sababu tayari hao huyu mtu anayehubiri kuna mahali wamekutana naye na wana ushuhuda na shetani anajua. Bwana Yesu asifiwe. Naona mwingine anaongea hapo. Haleluya. Kwa hiyo unakuta yale matukano yameingia kijijini mpaka Mungu ameshika ghadhabu, mpaka ameshindwa kujizuia. Anauliza, niseme na nani? Niseme na nani? Yaani anaangalia wa kusema naye. Hakuna mtu ako tayari kwamba Mungu amwambie kitu. Kila mtu ako na mambo yake yamejaa.
Kila mtu anajua vile anataka, kila mtu anaomba vile anafikiria. Hakuna mtu anakaa aseme Mungu leo sijui nitaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwenyewe umeshajijazia, hakuna mazao unasema Mungu, kwa akili zangu za kipumbavu nauona hili jambo na hili na hili na hili, lakini Mungu mimi sijui na wewe unataka kunielekeza kufanya nini? Naomba nikusikilize wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wanajigamba vile wanajua kuomba, lakini Biblia inarudi inawaambia hakuna mtu anajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta, hebu soma 12. Hiyo Biblia usifunge hapo. Soma 12. Haleluya. Nataka twende pole pole. 12, 12, hapo hapo 6, 12.
Na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine.
Na nyumba zao zitakuwa mali ya watu wengine.
Mashamba yao na wake zao pamoja.
Mashamba yao na wake zao pamoja.
Kwa kuwa nitaunyosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii.
Kwa kuwa nitaunyosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii, Asema Bwana.
asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo ndio kuna hatari. Huo mstari ukisikiliza vizuri, kuna ndoa inaweza simama. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari, hebu rudia huo mstari, naonekana hamjasikia.
Na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine.
Nyumba zao zitakuwa mali ya watu wengine. Ehe.
Mashamba yao na wake zao pamoja.
Mashamba yenu yatakuwa mali ya watu wengine.
Na wake zao.
Na wake zao watakuwa wake wa watu Hapo ndoa itasimama?
wengine.
Hakuna ndoa. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndoa itasimama?
Hakuna.
Sababu tayari huyu mtu atakuwa ni mke wa mtu mwingine. Hata kama ako ndani ya nyumba, kunakuwa tu na vituko ambayo wewe sijui umefanya, sijui hujaniwekea chakula, mbona hapa hukuweka supu, hiyo ni kosa tayari.
Ni makosa.
Yaani ni mtu kutafutiwa tu makosa, sababu huyu mke ni mke wa mtu mwingine. Sababu tayari neno linasema yeye atachukuliwa awe wa mtu mwingine.
Wa mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani shamba lako litakuwa la mtu mwingine.
Mwingine. Hivyo.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe uko kwa shamba ndio, na hilo shamba halikufaidi. Yule anakuja unamuuzia mmea wako shambani ndiye anafaidi. Na hata ukipeleka sokoni mwenyewe inaharibika, uuzi mpaka uuzie huyu ndiye apeleke sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utakaa kwa shamba, lakini hata mimea yako ya shambani ni ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa unafanya kazi ya kuchosha, lakini ile kazi unafanya sasa, wewe angalia, huwa napenda kutoa mfano kwa walima mchele. Mtu akulima mchele anaweza maliza kitu kama 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Elfu ngapi? 50. Na mtu akuja kununua mpunga wa 50,000 atapata hasara. Haleluya. Huyu akuja kununua mpunga wa 50,000 atapata hasara.
Hasara kubwa.
Yeye atanunua mpunga, atakoboa, tena atawaambia leo bei imeshuka, ni shilingi 40.
Atakoboa.
Kama hutaki mimi sichukui hiyo, kama ni 40 lete na upepete. Halo, ni 40 lakini upepe.
Upepete.
Ukishapepeta, yani unatamani ile kilo ukiweka angalau kuwe na mahali utakanyaga mguu ongezee tu kilo kidogo hapo. Lakini unakuta kilo unaambia hebu simama hivi mama hapa.
Simama hapa.
Wanaangalia kilo ikiwa peke yake.
Umesema jamani, sasa hii kazi yote nimefanya, sasa napata 30,000 kwa 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili shamba si la kwako, linafaidi mtu mwingine kwa sababu ya laana, kwa kutukana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema huu mwaka kama uonyeshwi, mimi narudia, kama hauonyeshwi tunaanza maombi, tunataka uonyeshwe, na tunataka kama utaotesha kitu shambani, uwe umeonyeshwa unaotesha nini, usiende na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Uonyeshe uoteshe nini na uoteshe wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua ukionyeshwa utasaidika, utajua Mungu amesema hivi. Na unajua kitu cha kwanza, imani lazima ujenge, na imani kujengeka si rahisi. Kitu cha kwanza, Mungu atakuonyesha maono ya kwanza. Kwa vile wanadamu sisi wote tuko na vichwa ngumu, maono ya kwanza mtu huwa anapuuza. Haleluya. Watu wameotesha mchele, wewe umeona unaotesha maharage. Sasa huu msimu si wa maharage. Hii maono Hii maono hapa. Unapojaribu kuotesha mchele utaotesha sawa, kwa vile labda mtumishi wako hakukwambia maana ya maono, utasahau kile Mungu alikwambia uoteshe. Ukishapata hasara kwa mchele, ukiwa na neema kidogo, utasema nilikuwa nimeonyeshwa nioteshe maharage, kama ningejua ningeotesha tu maharage. Halo. Sasa ukiota neno lingine la pili utakumbuka niliota naotesha maharage nikakana, nikaotesha mchele nikaungua. Leo nimeoteshwa naotesha mahindi. Leo wacha niweke mahindi. Sasa ile utaweka mahindi ufaulu, ndio utajua ho, nikiota chenye nimeota ndio nioteshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua utakuwa unaendana na Mungu, Mungu akiongea unamsikiliza na unafanya chenye amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huwa nawaambia hivi, nikihubiri na kuhubiria wewe na najihubiria mimi, na mimi nichukue kama bodaboda. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue kama bodaboda. Tuseme kwa mfano, usiku umesikika usiku, nani atakupeleka hospitalini? Halo, nani atakupeleka hospitalini? Eh? Jirani atakubeba kwa mgongo? Eh? Nani atakupeleka hospitalini? Boda boda. Bwana Yesu asifiwe. Boda boda akishakufikisha hospitalini, Eh?
Anakuacha huko. Anakuacha huko.
Anakuacha hapo. Utibiwe usitibiwe.
Yeye hajui. Ashaenda.
Halo.
Yule ambaye mko na yeye ndio atakushikilia mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Boda boda akishakupeleka hospitalini, kazi yake imeisha.
Anakuacha nusu. Imeisha.
Hata mwingine atakwambia ukishatibiwa nipigie nije nikuchukue.
Boda boda.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mimi nikikuelekeza kwa maombi na kuambia Mungu akikupendelea atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi ninakuchukua ninakuweka mikononi mwa Mungu ashughulike na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Biblia inasema wamjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo. Sasa wewe ukinijua mimi unaniangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nakuelekeza kwa Mungu Ili Mungu asiulize hii swali tena kwako, niseme na nani? Nani atanielewa? Nani atanisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza maswali ya Mungu, anauliza aseme na nani? We uko tayari kusema na Mungu aseme na wewe? Halo. Unajua zile akili tuko nazo vijijini zinasababisha Mungu hata akisema, akija anataka kusema na wewe na kuangalia anashindwa. Sasa huyo hata atanielewa? Hata nielewa huyu. Na ukitaka kujua wewe Mungu akiongea hauelewi, utashtukia ukiota ndoto unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesahau, umeelewa chenye Mungu amekwambia. Na hata ukisahau hautaingia kwa maombi useme jamani, Mungu umenionyesha nikasahau, naomba nisaidie, niletee ile ulikuwa umenionyesha ili nijue. Hiyo itakuwa umeshasahau na ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ndio maana Mungu anauliza aseme na nani. Kama umewahi ota ndoto ukasahau, hii wiki ni siku yako ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama umewahi ota ndoto na ukasahau na ukaamuka kabisa ukajua niliota, mimi si mjinga, niliota, lakini chenye niliota sijui. Sasa wewe natakana sasa uombe yule ambaye anakunyang'anya maono ya Mungu akae mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kama dada mwingine alikuwa anashindwa nini kinanisumbua, nikaangalia hivi nikamwambia, wewe omba, Mungu atakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwelekeza mahali babu yake ameweka tunguri zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuelekeza kabisa. Sababu nilimwambia chenye kinakutesa kiko nyumbani. Sasa wewe omba Mungu akuonyeshe. Unajua hakuna haja nimwambie ho sijui nani sijui nani. Hiyo ni maono ya kuweka chuki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakana yeye mwenyewe akishaonyeshwa, akirudi chenye utamwambia ataomba, hata kaa kwa mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipoenda akakuta tunguri hapo, hata yeye hakujua ni nini. Bahati nzuri alikuwa na smartphone, akapiga picha, akapiga picha, akapiga picha, akanisambazia. Naambia mtumishi, hii ni nini? Unajua hata yeye hakujua hiyo ni nini. Yeye alifikiria watoto walikuwa wanafanya nini? Watoto walikuwa wanacheza, sasa wakaficha vitu zao pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu tulitumika kufungua na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kachungu kadogo hivi, nywele ziko ndani, manyoya ya kuku yako ndani, vidoli viko ndani, mahindi ndo yako ndani, maharage yako ndani, yaani kila kitu kilikuwa ndani ya yako kachungu.
Maharagwe yako ndani. Mchele ya kuotesha iko ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, hiyo unaionaje? Ni ya watoto ama ni ya mtu na akili zake? Ikabidi tuende tufungue na tuziache hapo. Mimi sichukui kwanza, kama mwenyewe hajui siwezi chukua. Unafungua tu alafu unaziacha hapo, zinabaki kama, yani unatoa maono unaacha ishara pale.
Unaacha hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna mambo inafanyika duniani, Mungu akiwa kwa kiti cha enzi anashindwa ataongea na nani. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna neno limesema huyu mtu Hebu 14. Sikiza 14 vizuri. Huyu mtu najua, hebu soma hiyo 14.
Wameiponya jeraha ya watu wangu
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu,
kwa juu juu tu, wakisema amani, amani,
wakisema amani, amani, wala hapana amani.
wala hapana amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuponya kwa juu juu ni vipi? Yaani mtu anapokuja anakuambia sasa umefika hapa umepona. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe tu mfano. Wale watu ambao wamerudi kwa mabwana zao, si walikuwa makanisani? Bwana Yesu asifiwe. Sababu yale makanisa walikuwa wanaponya, lakini walikuwa wanaponya juu juu, hawakuwa wanatafuta kiini ndani kinasema nini. Watu wa huku wanapenda kutabiriwa, hawapendi kuongeleshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata sisi watumishi wengine tumekuwa zaidi ya comedian. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa mtandao utakuta kuna watumishi wengi wamekuwa sasa tuwaite comedian, sababu chenye wanasema ukiwasikiliza vizuri unaona unawafananisha tu na ule comedian. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ulimwengu, shetani ameshateka ulimwengu. Unakuta kitu cha kupandisha mtu katika ulimwengu wa kiroho hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anauliza niongee na nani? Habari ya ndoa Mungu hawezi ongelea sana. Mungu anaongelea sana mambo ya kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipokuja alisema na uzima wa milele ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Hakutuambia uzima wa milele ni kuoa mke mzuri. Hakutuambia uzima wa milele ni kuolewa na bwana mzuri. Tuliambiwa uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Soma 15.
Je, walitayarika
Je, walitayarika
walipokuwa wameunda machukizo?
walipokuwa wameunda machukizo?
La,
La,
hawakutayarika hata kidogo,
hawakutayarika hata kidogo,
wala hawakuweza kuona haya usoni.
wala hawakuweza kuona haya usoni.
Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao.
Haleluya. Si tunaelewana? Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao.
Wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana.
Wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana.
Asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani inasemekana hawa watu walipofanya hizi vituko hawakuona haya wala hawakuona aibu. Wao waliendelea tu na kusema hakuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tuone Mungu anasema nini. Soma 16 tumalizie. Sasa tujue sasa, sikiliza chenye Mungu anasema sasa.
Bwana asema hivi:
Bwana asema hivi,
Simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
mkaulize habari ya mapito ya zamani.
Iwapi njia iliyo njema?
Iwapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo,
Mkaende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha.
nanyi mtajipatia raha.
Nafsi zenu.
Katika nafsi zenu, sio mwili zenu.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini walisema, Hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Nami naliweka walinzi juu yenu,
Nami naliweka walinzi juu yenu,
wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Lakini walisema, hatutaki kusikia.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo,
sikilizeni enyi mataifa mkajue,
sikilizeni enyi mataifa mkajue,
kusanyiko ni jambo gani
kusanyiko ni jambo gani
litokealo kati yao.
Litokealo kati yao.
Sikia e nchi, tazama,
Sikia e nchi, tazama,
nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
naam, matunda ya mawazo yao,
matunda ya mawazo yao,
kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu,
kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu,
tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
Tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Haleluya! Tuendelee, tuendelee. Kuna kakitu hapo nataka. Haleluya! Maliza hapo. Sikiliza e nchi, 19, anzia 19.
Sikia e nchi, tazama,
Sikia e nchi, tazama,
nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
naam, matunda ya mawazo yao,
naam, matunda ya mawazo yao,
kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu,
kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu,
tena kwa habari ya sheria yangu
tena kwa habari ya sheria yangu Wameikataa.
wameikataa. Yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba,
Wa. Hey. Yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba
na udi kutoka nchi iliyo mbali?
Na udi kutoka nchi iliyo mbali? Ehe.
Malizia. Rudi naenda.
Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi,
Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi,
wala dhabihu zenu haziniridhii.
Wala dhabihu zenu haziniridhii.
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi,
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi,
nitaweka makwazo mbele ya watu hawa,
nitaweka makwazo mbele ya watu hawa,
na baba na wana wao watajikwaa pamoja.
Na baba na wana wao watajikwaa pamoja. He?
Jirani ya mtu na rafiki yake watapotea.
Jirani ya mtu na rafiki yake watapotea.
Yes, tutapotea. Tukiendaga.
Eh? Tuendelee. Si mimi nasema jamani.
Ni Mungu anasema.
Haleluya.
Kwa hivyo tuko na rafiki.
Bwana asema hivi, tazama watu wanakuja
Bwana asema hivi, tazama watu wanakuja
wakitoka katika nchi ya kaskazini,
wakitoka katika nchi ya kaskazini,
na taifa kubwa litaamshwa
na taifa kubwa litaamshwa
litokalo katika pande za mwisho wa dunia,
litokalo katika pande ya mwisho wa dunia,
washika upinde
washika upinde
na mkuki, ni wakatili, hawana huruma.
na mkuki, ni wakatili, Hawana huruma.
Sauti yao huvuma kama bahari,
Sauti yao huvuma kama bahari,
nao wamepanda farasi zao,
nao wamepanda farasi zao,
kila mmoja kama mtu wa vita amejipanga juu
kila mmoja kama mtu wa vita amejipanga juu yako, E binti Sayuni.
juu yako, ee binti Sayuni.
Tumesikia habari zake.
Tumesikia habari zake.
Mikono yetu inalegea.
Mikono yetu inalegea.
Dhiki imetushika.
Dhiki imetushika.
Na utungu kama wa mwanamke wakati wa kuzaa kwake.
Na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa kwake.
Msitoke kwenda mashambani.
Msitoke kwenda mashambani.
Wala msitembee njiani.
Wala msitembee njiani.
Kwa maana upanga wa adui uko uko.
Kwa sababu upanga wa adui ufanye nini? Uko.
Uko.
Uko uko.
Hofu ziko pande zote.
Hofu ziko pande zote.
E binti wa watu wangu.
E binti wa watu wangu.
Ujivike nguo ya magunia.
Ujivike nguo ya magunia.
Na kung'ang'aa katika majivu.
Na kugaagaa katika majivu.
Fanya maombolezo.
Kufanya maombolezo.
Kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee.
Kama maombolezo kama ya mwana wa pekee.
Maombolezo ya uchungu mwingi.
Maombolezo ya uchungu mwingi.
Maana mwenye kuteka nyara.
Maana mwenye kuteka nyara Atakuja juu yetu Ghafla.
atakuja juu yetu. ghafla.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaelewana hapa. Yaani baba na mtoto watajikwaa pamoja. Wataweka makwazo mbele yao. Sababu ni gani? Kwa sababu hawataki kusikiliza sauti ya Mungu. Hey. Je, unasikia sauti ya Mungu? Ulisikia lini? Haleluya. Je, sasa unajua saa hii ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema huu mwaka ni mwaka kama hujawahi onyeshwa, unaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka yule mtu anasema hata ndoto sioti, nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaanza na yeye mpaka aanze kuonyeshwa, na yeye asikie vile watu wengine wanaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu mwaka, acha niwaambie, ni mwaka wa kuomba. Kuna namba ya simu ambayo ukiwa nayo hata kama huna credit unaweza flash. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huna credit unaweza ukaflash na mtu akajua kuna mtu ananipigia. Sasa ukiwa na hiyo, tunataka tuanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na simu zenu mniandikia hapo za Airtel hiyo nikipiga itaingia hata kama sina credit. Bwana Yesu asifiwe.